Bana, sisi tupo Karume, lakini Simba walikuwa Manyara, uwanja wa Tanzanite dhidi ya Fountain, imemalizika kwa sare ya bao 1-1. Tupo na mwana Young Africans, hali yako iko vipi?
Kwanza nashukuru mimi mwana Yanga naitwa Edi Msemakweli, ni shabiki wa Yanga tawi la ni mwanachama wa Yanga tawi la Karume sokoni hapa. Kwa sisi tulitegemea kabisa mapema kwamba hawa safari ya mtoto mwisho wa siku wanakata mapema tu. Kwa hiyo tulikuwa tuna pressure. Sisi kwa malengo yetu kwa mechi ya kimataifa kwa ubingwa, sababu tulienda kule wawili sisi na Azam, Azam ametolewa tukabaki sisi tukawa mwisho. Kombe la kiumeni la kiubingwa. Ili kombe la kikeni la shirikisho, walienda Coast na Simba, Coast katoka kabaki nani, kabaki Simba kombe la kikeni. Ila kibacho tumetolewa sisi ndio wa mwisho. Sasa kwa upande turudi nyumbani katika upande wa ligi, ligi kuu na makombe yote ya ndani, ligi kuu na FA, hakuna kutuzuia. Tulijua kabisa hii pointi moja ambayo ameng'ang'ania itafika muda, haina hata muda mrefu ataiachia. Na leo hatima imefika, ameachia pointi moja. Mapema tu, hata bado mechi 10 na kitu, lakini mapema pointi moja ameshatuachia. Mimi nakwambia hapa tumefikia, hakuna kutusimamisha. Yaani hakuna kutusimamisha. Ndugu zetu Singida tunawatia mashaka tu. Tutamate na kule nafasi ya tuchukue sisi, nafasi pia achukue Singida. Huyu mtu wa shangazi yake Simba na Azam wacheze kombe la kikeni ila kiumeni twende sisi na Singida Black Stars ndio malengo yetu.
Kwa hiyo ndugu zako nataka uwabebe.
Yaani hawa ndugu zetu Singida, ndugu zetu wa damu, twende kombe la kiumeni. Huyu Simba na shangazi yake na mjomba wake sijui Azam wacheze kombe la kikeni, ndio malengo yetu. Sasa sina na mashaka na Singida, sijajua bado, sijaangalia mechi zao ziko hii raundi ya pili wako vipi. Lakini natamani raundi ya pili wafanye vizuri, tuungane tukawakilishe nchi katika kombe la kiubingwa Afrika, kombe la kiumeni. Ili kombe la kikeni tuache ndio hawa Simba na ndugu zao Azam.
Yaani Yanga waungane na Singida kutafuta nafasi ya kwanza na ya pili kwenda klabu bingwa.
Yanga na nani?
Na Singida
Sijakuelewa. Yanga na Singida, yani sisi sio kusema Yanga, sisi Yanga na Singida.
kama ambavyo mnavyoungana hivi sasa kupeana makocha.
Hilo la kocha hatujaungana sababu Kagoma alikuwa pale, kaenda Simba. Kuna wachezaji wengi wanatoka pale. Kwa huyu kocha kaja Yanga sio kwa sababu tuna ndugu. Hayo masuala mengine hayapo. Sasa tuna vinasaba na Simba na Azam na Singida, na wao wana vinasaba na Azam. Na ndio maana hata ukiangalia ubingwa wao wa kwanza kuchukua katika miaka yao minne, wachezaji wanne wametoka Azam wameenda wapi? Wameenda Simba.
Mmekuwa mkililia mazingira ya Simba kubebwa msimu huu, mnaona viashiria hivyo. Vipi kwenye mechi ya leo, kuna dalili zote?
Kwanza sisi hamna usema kwamba Simba anabebwa. Hao wanaongea wenye masimu.
Ally Kamwe alizungumza
Ally Kamwe
mgongoni Makolo
aliongea kuhusu marefa watende haki kidogo, na tunaona hizi penalti zao kila mechi, penalti ambazo zina utata, sio penalti ambazo nini. Kweli aliongea, lakini sisi tulijua tu kama Ally Kamwe aliongea labda kidogo alipata jazba tu, lakini tulijua kwamba hawa Simba hawana uwezo wa kupambana na Yanga kwa kokote pa. Sisi tulitamani wabaki na pointi yao hii moja atembe nayo mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Bahati mbaya ameachia mapema, lakini tulitaka mwezi wa 8 mwezi wa 3 tarehe 8 waje pointi moja anategemea.
wenyewe.
Tuwapige tuwazailishe tena, sababu sisi tunapiga nje na ndani. Wenyewe wanajua tunapiga nje na ndani. Sasa tutegemea hata tarehe 8 pointi moja tuichukue kwetu, sisi ndio tupige tukae juu. Lakini hawa vijana wa Singida, hawa Fountain Gate leo wametuwahi. Tulitegemea kwamba hata fika tarehe 8, lakini hawa wametuwahi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, kwa mechi ya leo tuna furaha kwa sababu tuko juu kileleni, kwa sababu ya mdomo wao tu. Tulijua wataachia, lakini kwa sababu wameachia mapema, jambo la kushukuru. Lakini tulitegemea waachie tarehe 8 ili tupate heshima zaidi.
Goli aliyojifunga Ladack Chasambi ni pressure ya Fountain kwa Simba Sports.
Kwanza akapiga mpira mzuri, sema yule kipa naye mwenyewe tu kaichanganya. Chasambi ana dhambi, Chasambi mchezaji mzuri. Sema yule kipa mwenyewe yule hamna kitu. Unaona?
Kamara
Yule kipa ile Kamara kaichanganya mwenyewe tu, wala Chasambi mpiga kapiga ile kwamba kapiga mpira mzuri. Chasambi pale Kamara tayari kifuani atulize apige mbele. Kaichanganya kama vile kama anaogelea bwana.
akumbe tatizo ni la Kamara.
Ala Kamara, Chasambi ana shida yote. Bonge la mchezaji. Yaani naomba dua Engineer Scott amchukue kama yule Chasambi amlete Yanga. Yule Chasambi bonge la mchezaji. Wala hana tabaya yani. Sema yule Kamara ndio mwenye shida. Wala Chasambi ana shida yote, maskini ya Mungu.
Kwa Spiderman leo ameshindwa kuituliza.
Ile akatuze kifuani yake chini apige mbele. Wala Chasambi hana shida. Sema yule Kamara mwenyewe tu kaichanganya, wala kosa Chasambi. Chasambi bonge la mchezaji.
Hizi lawama wasimwangushie kabisa.
Wasisubutu kabisa, kijana hana dhambi. Hizo alama zote za Kamara, Kamara sio kipa. Yaani Kamara, yaani yule kipa ile hamna kipa, ndio maana hata timu yake, timu ya taifa haijapeleka AFCON, mwisho umeona. Yaani Manula ambaye yuko benchi kaipeleka timu ya taifa AFCON. Yule Kamara kashindwa, sasa kuna kipa pale. Yeye anataka.
Goalkeeper wa Fountain Gate, niambie namna ambavyo umemtazama kwa dakika zote 90.
Yaani mimi natamani abadilishe uraia yule Mtanzania asaidiane na Diarra. Yaani Mungu yani abadilishe uraia.
Sasa Diarra wapi? Diarra sio Mtanzania.
Akibadilisha uraia sasa kwa kipandani.
Yaani yule kipa yule si Nigeria. Yaani naomba dua leo kesho abadilishe, Mungu aseme bwana nataka nileta Mtanzania kama wengine wabadilishe raia, na abadilishe raia ili msimu ujao Yanga tumchukue tumlete pale. Akitoka akikaa Diarra, akichoka na Kanani, anakaa kijana, si mkipa ndani. Yaani wa kimataifa Diarra, wa kipa ndani yule kibwana, yule kijana. Ndio malengo yetu. Yaani natamani kwa ni bonge la kipa, yani kipa mzuri. Na Sangani zile tano ndio unajua kama Yanga timu kubwa. Tuwatia tano kipa ni yule. Ona binabi na tuliwatia tano kipa ndio yule, lakini tano kapigwa na timu ambayo ina kila kitu. Yaani tano kapigwa kwa sababu timu ya Yanga imekamilika kuanzia golikipa mpaka namba 11. Unaona, ndio maana tumewatia tano wale vijana hapa.
Jana mechi waliiona kama ni ya hamasa na waliamini leo utakuwa ni mchezo mzuri. Wewe umeutazamaje mchezo wa leo?
Mechi ya
Ya Yanga kwa Ken Gold.
mechi ya leo jana.
Ya jana waliiona, wana Simba wengi waliona kama mechi ya hamasa.
Wao
Maana Ramovic ameondoka sasa inabidi watulize hali.
na hapana, walijaa kwenye vibanda umiza wengi, vibanda umiza walijazana sana Simba.
Oya.
Lazima ni basi kwanza. Walijazana kwenye vibanda umiza jana mapema, bahati mbaya amekosa vibanda umiza wengi, wamekosa pesa kwa sababu zile goli mbili dakika 7 wachezaji mashabiki wengi wa Simba walitoka. Wategemea ni kwa akili yao kwamba Fountain wale nani vijana wale Ken Gold watusimamishe Yanga. Yaani kwa akili yako timamu watusimamishe. Jana kijana mmoja, mchambuzi mmoja mkubwa tu alisema wazi pungua 4 wakiwa radio moja hivi kubwa tu. Alisema wazi kabisa.
Yaani jana ni
Yaani wanategemea kwamba hawa Ken Gold uwezo wa kusimamisha Yanga hawana. Yaani zimepungua 4, lakini sita naziona. Na kweli ilitabiri jioni kweli zilikuwa 6. Na leo pia kuna mchambuzi mmoja pia nasi Kolo aliongea kwenye kitu kimoja na imani ulimsikia kwamba leo hawa Simba leo wale watapiga nyingi.
Fountain.
Alisema leo kijana mmoja anaitwa Hans Rafael kwa tusifiche Radio Crown. Alisema leo tutapiga nyingi. Radio Crown yule kijana Hans Rafael alifanywa sana. Naye akatabiri kama Geoffrey. Geoffrey akasema hawa Yanga ninavyojua Yanga kwa timu hii kama watafungwa 2 bila Ken Gold basi hawashuki daraja. Lakini 4 wamefungwa goli 3 4 lakini sasa goli 6 na kweli tumeona. Sasa leo kaiga, yani kama mwenzie yeye akaiga akashindwa yeye. Ngoma ndio hapo suluhu. Kwa maana yake unapotabiri kuwa na kujua mpira, usifanye kujua takwimu za wachezaji ukajua mpaka unajua mpira. Yule Geoffrey kweli kolo, lakini mpira anaujua. Huyu Hans Rafael anafuatilia mpira kama katokea wapi wapi, lakini ana picha juu kwamba timu ina uwezo gani. Sasa tumeona leo hapo pacha. Gomba hilo hapo hilo.
Umekaa kileleni, unawaambia nini sasa wekundu wa Msimbazi?
Yani mimi kwa sababu wao kichaka chao kwamba wanajenga timu. Yaani wao wakiongoza ligi tunataka ubingwa. Ila wakifungwa waambia sasa tunajenga timu ubingwa tutaki. Sasa leo kaita kuja atajenga timu. Mechi ijayo akifungwa tena Yanga kinafanya vizuri utasikia pale GSM anadhamini Fountain Gate, yani ile kwa GSM zile kudhamini timu, hasa utazisikia. Haina hata muda utasikia sasa hivi GSM anadhamini timu fulani, GSM anadhamini timu fulani, ndio maana
Na kelele zitarudi.
tumezisahau zile kelele, lakini kelele na kuhakikishia ndugu watangazaji zitarudi tena upya. Yaani zile kelele kwamba za wadhamini GSM za timu nyingi hazita muda mrefu utazisikia tena. Kwamba haina shida, shwangu, nashukuru sana.
Tukushukuru sana.